Waziri wa Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI Selemani Jafo amezindua rasmi mpango wa kuboresha usafiri katika jiji la Dar es Salaam kwa msaada wa serikali ya Japan kupitia shirika lake la maendeleo la JICA, ambapo hadi kukamilika kwa mpango huo shilingi bilioni 21.4 zitatumika kwa awamu tatu za mradi huo ambao umeanza mwaka 2017 na kutarajiwa kukamilika mwaka 2040. Hatua hiyo inakuja kutokana na changamoto kubwa ya foleni katika jiji la Dar es Salaam, jambo ambalo wanaona linarudisha nyuma maendeleo, huku takwimu zikionyesha hadi kufikia mwaka 2040 jiji hilo litakuwa na ongezeko la watu milioni 12 kutoka watu milioni 5.8 wa hivi sasa. Akizindua mradi huo, Waziri Jafo amewataka wasimamizi wa majiji kuutangaza ili uweze kuwafikia wadau wengi ndani na nje ya nchi waweze kushiriki na ikiwezekana ukamilike mapema kabla ya mwaka 2040 ili utekelezwe pia katika majiji mengine.
Mdau mbalimbali, mwekezaji wa aina mbalimbali akiamua sengine kushirikiana na serikali ujenzi wa hizi reli, sengine za kutoka katikati mpaka sengine kwenda Tegeta mpaka kwenda Bunju au kwenda Mbagala mpaka Kongowe kule ama kwenda Gongo la Mboto mpaka Kisarawe kama ramani inavyoonyesha hapa. Hii itakuwa ni eneo kubwa la uwekezaji wa muda mrefu. Tuuze hii product. Inawezekana isifike mwaka 2040 tunaozungumza. Mwaka 2040 inawezekana tukahama tukahamia sengine Dodoma, Dar es Salaam tukawa tumemaliza, watu wafanye biashara tumeisha.
Wamekwenda mpaka mwaka 2040. Mwingine anasema nitakuwepo, sitakuwepo, lakini kwa plani yao na mpango wao ni mzuri ambao hata sisi tukiondoka bado kutakuwa na kizazi ambacho kitapata master plan nzuri ambayo itatuweka katika jiji letu la Dar es Salaam, na nchi ambazo ni jirani nazo zinaweka makazi hapa.